Na kama kawaida tumekuwa tukipiga kambi hapa katika eneo hili la Kariobangi North ambapo uchaguzi wa kumchagua yule ambaye atakuwa anakuwa MCA wa Embakasi North umekuwa ukiendelea, lakini tumekuwa tu ama tumeweza kushuhudia sio wapigaji kura wengi ambao wamejitokeza kama ilivyotarajiwa. Na nikizungumzia kuhusu wapigaji kura, nitakuwa naungana na mmoja ambaye tayari amemaliza kupiga kura hii. Huyu anaonekana kuwa chipukizi ama anaonekana kuwa baadhi ya youth, aweze kutueleza je, ni kwa nini ametokea mida kama hii? Je, matarajio yake ni yapi kuhusu kiongozi ambaye yeye ameweza kumpigia? Atakuwa anatuambia amempigia nani, lakini je, anatarajia nini kutokana na kiongozi huyo? Karibu kaka, na tuanze tu karibia tu hapa hivi karibu. Tuanze tu na jina. Je, jitambulishe kwanza na process imekuwaje?
Okay. Kwa majina naitwa Aroni Ajanja Odhiambo. Process imekuwa mzuri sana, imekuwa smooth. Hakuna line, clerks pia wako so kind na pia wanaelezea mtu vizuri each and every process. So process imekuwa mzuri, sijaona kitu mbaya.
Imekuchukua how long kumaliza?
Imenichukua a minute or less than a minute kuanza na kumaliza.
Na umeweza kufika mida kama hii, mbona umechelewa hivi? Kuna wale ambao walifika asubuhi. Wewe bora ukaamua tu mimi napiga kura jioni.
Kwanza nashukuru serikali kwa kuweka ifunguliwe 6 am na ifungwe 6 pm, ndio wenye wako na mashughuli asubuhi wanaweza piga shughuli zao, alafu wakuje jioni ili waweze kupiga kura. So wajafungia mtu, mtu anaweza rauka ama akuje jioni. So nashukuru sana watu wa IEBC kwa hiyo.
Na wewe kama kijana, yule kiongozi ambaye umemchagua, matarajio yapi ni yapi? Ya matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kuwa asibague mtu, aserve kila mtu, aserve kila mtu, na pia akuwe kiongozi mwenye ujasiri, mwenye anaweza enda kwa governor atutetee ili mali irudi huku kwa wanakariobangi. Hiyo ndo natarajia.
Kwa vijana wenzako utawaambia nini?
Kwa vijana nawaambia chukueni kura, pigeni kura, msi lose hope. Najua saa zingine labda mavijana tunaona kwa zoezi ya kujisajili kwa kura, mavijana si wengi kwa sababu hawana hope. Wanaona viongozi wenye wako ni like recycle, viongozi recycle, hawaoni new people. Lakini wewe kama kijana usiseme ati kiongozi ndatabadilisha maisha yako. Wewe anza na kujibadilishia maisha. Wewe chukua kura, wewe jibadilishie maisha, wewe pia vie for this post, ndio ukue, ndio ulete change. Yes.
Alright, nashukuru sana kaka. Alright, huyo ni baadhi ya wapiga kura ambao ameweza kujitokeza mida kama hii ya jioni. Ukumbuke eneo hili pia tumeweza kushuhudia tu watu wachache ambao wameweza kujitokeza ili kuchagua kiongozi ambaye atakuwa anawaongoza kwa muda ambao umesalia hadi mwaka 2027 kabla uchaguzi mkuu. Na iwapo mpiga picha yangu ambaye ni Duncan Mwangi aka Buju, tutakuwa tunaingia tu tukuonyeshe shughuli ambayo inaendelea huko ndani, sababu hatujaweza kuona watu wengi. Tumepiga kambi hapa masaa machache hivi na tutakuwa tunakuonyesha ndani shughuli jinsi shughuli inavyoendelea, na inaonekana tayari ukiangalia tu maafisa ambao wako hapa, agent ambao wako hapa, shughuli ni kama tayari imekamilika. Tazama shughuli nzima ambayo inaendelea. Ni mpiga kura mmoja tu ambaye ameweza kuingia hapa, na tutakuwa tunaelekea tu pia kwa chumba kingine cha upigaji kura tukuonyeshe shughuli nyingine ambayo inaendelea tukiwa hapa katika eneo hili la Kariobangi North, ambao ni eneo ambalo limeweza kuvutia wawaniaji 16 ama 16, na baadhi ya wale ambao wanapigiwa debe sana na ni Michael Ouma ambaye anawania, amekuwa akiwania na kiti cha, ameweza kuwania na chama cha ODM. Pia tuliweza kuzungumza na Michael Ouma wa ODM, akaeleza matarajio yake, akaweza kuwaomba watu wa eneo hili ama wapigaji kura wa eneo hili waweze kujitokeza kwa wingi. Wacha tuingie chumba kingine tuweze kukuonyesha shughuli ambayo inaendelea hapa, na kumetulia tu kama kawaida, mtu mmoja tu ndio ambaye anapiga kura. Unaona upande huo mwingine. Nikieleza kuhusu eneo hili limeweza kuvutia ama wale ambao tayari wameweza kujisajili kupiga kura ni zaidi ya wapigaji kura 24, lakini kulingana na jinsi ambavyo tumeweza kuona wale ambao wanajitokeza kupiga kura ni wachache zaidi, na shuku hawajafika 10,000, lakini mwisho wa siku, sababu kura tayari zitakuwa zinaanza kuhesabiwa mida ya saa 12, sababu vituo kama hizi zitakuwa zinafungwa, alafu Macho yote yaelekezwe katika Our Lady of Fatima ambayo ndio kituo kikuu cha kuhesabu kura. Wacha tuingie chumba cha mwisho ndio tuweze kujua je, tuweze kujua ndio huyu kaka ambaye tayari ameweza kumaliza shughuli ya kupiga kura. Kaka, ni vipi? Jitambulishe, alafu shughuli nzima ya kupiga kura imekuwaje?
Kwa majina ni Mathias Pamba. Nashukuru sana kwa sababu ni turnout tu ndio iko kidogo, lakini mimi nimetoka shughuli zangu za kazi ndio nimekuja kupiga kura. Utaratibu uko sambamba, anaona watu wa IEBC wamejipanga na pia security iko sawa sawa.
Mbona ukaamua mida kama hii, mida ya jioni ndio uje kupiga kura na si asubuhi?
Kwa sababu nilirauka sana kazi. Sasa ilinibidi nikuje nitoke kwa wakati huu kwa sababu hii ndio wakati nimepata nafasi. Kasema kuliko pia mimi nifungiwe, acha nimalizane nayo mapema.
Wewe ukichagua kiongozi, matarajio yako ni yapi, na kiongozi ambaye unamchagua ni kipi ambacho unatazama aweze kukifanya?
Okay, mimi kwa kuangalia nimeweza kuona maono ya kila mtu na nimeangalia nikaona kwamba kuna wale wenye wamejitokeza na walikuwa na azimio lenye lingeweza kukidhi labda mahitaji yetu ya wakazi wa Kariobangi. Mfano usalama, kuna wenye wamerejelea hayo, mazingira na hata taa ukiangalia pia kuna wale wenye wamejitokeza wamesema kwamba labda wakichukua hii nafasi wanaweza endelea nayo. Na ndio kitu yenye hata pia mimi ninafurahia, kama kuna usalama hata pia nikirauka kwenda kazi, najua kazi yangu itakuwa sawa sawa.
Okay, nashukuru. Basi mmoja kati ya wapigaji kura. Na upande mwingine tu maafisa wa usalama pia wameweza kupiga kambi hapa kuhakikisha kuwa usalama umeimarishwa. Vijana wakileta vurugu wanaambiwa si eneo hili, ondokeni kule kando, wacha watu wapige kura, alafu sisi tunahakikisha kuwa usalama umeimarika. Mimi tukiwa hapa katika eneo hili la Kariobangi North ambapo uchaguzi unafanyika, tutakuwa tunarudisha usukani kwako studio, tutakuwa tunarudisha usukani kwako studio, mimi na mwenzangu ambaye ni Buju. Mimi naitwa Duncan Mutua, kwako studioni